Kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kuokoka lazima ni kumkiri au kumpokea na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Sasa tumesema kufanikiwa kwa mtu aliyeokoka. Kumbe mtu aliyeokoka anatakiwa afanikiwe. Haleluya. Hapasi kuwa chini, maana Biblia imesema katika Kumbukumbu la Torati 28:30, 28:13 inasema nitakufanya kuwa kichwa na wala si mkia. Haleluya. Kwa hiyo kuna gharama katika wokovu ambayo mtu anatakiwa alipe ili apate kufanikiwa. Kuna gharama ya wokovu ambayo inamfanya mtu aliyeokoka apate kufanikiwa. Wakorintho wa pili 4:7 mpaka 10. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si ya kutoka kwetu. Mstari wa 8, pande zote twadhihakika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa. 9, twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. 10, siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Mstari wa 11, kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Haleluya. Kwa tukasema kufanikiwa kwa mtu aliyeokoka, lakini hawezi kufanikiwa kwa namna yote pasipo kulipa gharama. Hawezi kufanikiwa kwa namna yoyote pasipo kulipa gharama. Kwa tukasema katika maisha ya wokovu kuna aina mbalimbali ya gharama mtu anapaswa kulipa ili apate kuinuliwa. Haleluya. Gharama ya kwanza ili upate kuinuliwa katika maisha ya wokovu, anasema kuna kudhihakiwa lakini kutokusongwa. Yaani kuna kudhihakiwa lakini kutokusongwa. Anasema twadhihakiwa lakini hatusongwi, sio? Kwa hiyo unapodhihakiwa mbele za Mungu, hiyo ni kigezo cha kuinuliwa. Wakati wao wanakudhihaki, Mungu anahesabu thawabu ya mtu huyo, kwa maana anasema twadhihakiwa lakini hatusongwi. Gharama ya pili anasema kuna kuona shaka, sababu ya majaribu, sababu ya mateso, sababu ya ABC. Unasema hivi kweli mimi na Mungu mimi? Hivi kweli mimi nina Mungu? Hivi kweli Mungu ananiona? Mbona nimeokoka muda mrefu lakini ni kama hanioni? Hivi kweli Mungu kweli amenichagua? Mimi nakwambia umechaguliwa. Pamoja na kudhihakiwa, pamoja na kudharauliwa, umechaguliwa. Yaani umechaguliwa. Kwa hiyo kuna kuona shaka lakini hatukati tamaa, sio? Mtu anasema tangu umeokoka sijaona ukipata ABC. Mimi nasema unaweza ukaanza kuona kwamba kweli kweli kabisa tangu nimeokoka hata mimi nikijitazama kweli ni kama vile sijaokoka. Mbona watu fulani wanafanya vizuri, mimi no. Biblia inasema kuna kuona shaka sababu ya majaribu, sababu ya mateso, lakini hatukati tamaa, tunaendelea na safari ya wokovu. Haleluya. Kwa